Sasa ni Zimbwe Junior, Pape Ousmane Sakho wekwa chini. Mwamuzi Gilbert ambia weka hapo. Jonas Gerard Mkude amekea sasa. Zimbwe awe acha hiyo. KMC wamekimbia Dar es Salaam. Zimbwe anasema ni kama kifo hakikimbiwi, anawachapa fimbo ya mapema dakika ya 11 ya mchezo. Kapteni wa Simba Sports Club, mchezaji mtaalamu wa soka, ngome ilianzia hapa. Jonas ameweka pasi ndefu, Zimbwe ameshaingia, mikimbio bora kabisa, composure nzuri, perfect execution, it is really fantastic. Simba ameachia fimbo, Jeredi mkali kweli kweli. Faruka amekwenda chini, akaambia Zimbwe, namna gani brother, tunauana, fair play iko wapi? Haki za binadamu wako wapi? Huu ni ungwana kweli. Kiba nao mpira ule, kona, faida kwa Simba Sports Club, ikiwa ni kona ya kwanza kwa Simba, kona ya kwanza ya mchezo. Wali anajaribu kuweka ndani, oh yes! Joash Onyango, unaweza kusema nusu mtu nusu chuma, half man half animal. Tofauti ya dakika moja mbili hivi, Joash Onyango mlinzi wa kati anaweka bao la pili kwa kichwa kimoja kama shuti hivi. Chombo ya Simba inapepea, chombo ya mnyama inakwenda juu. Wanaanza kuweka bao mbili ndani ya muda mfupi. Rally Bwalya aliweka kona ndefu ile, Andrew Vincent Chikupe ameona kizunguzungu tu hapa, anagonga kichwa ambacho kinamkuta golikipa akisimama kama imam tu, anataka kuswalisha hivi au pasta anataka kupiga neno pale, yule pale Faruku Shikala amekata tamaa kweli kweli. Joash Onyango anaweka bao la pili, bao zuri kabisa, anakwenda kumkumbatia mlinzi wake wakati Simba wa Yuda yuko hapa. Emmanuel Mvuyekure anajaribu kuweka ndani kule sasa katika nafasi, Abdul Hassan, bao tamu. Aishi Manula anashangaa, imemuuma bila shaka, lakini zabidi azoee, manake hana uwezo wa kupindua kilichotokea. Ameiokota ile ikiwa inadondokea katika mguu wake wa kushoto, mguu wa dhahabu ule. Abdul Hassan Hilal. Tazama Emmanuel Manu Mvuyekure, mpira mrefu ule, anaruka mahewa pale. Shomari Kapombe yeye na Idi Kipagwile anakutana na semi volley, anaachia shuti la chini chini namna hii. Aishi Manula anatambaa, anatambaa, nyongo chini, imemwagika pale. 1 kwa KMC, 2 kwa Simba Sports Club. Dakika 45 za mwisho, hali itakuwaje? Tunao nafasi ya kuona ni vijana wa Habibu Kondo au Pablo Franco. Pia hapa Shomari Kapombe na Abdul Hassan Hilal pamoja na Bwalya. Shomari Kapombe jaribu kuweka na Kibu Dennis Rastaman anasema nembo hii ni tamu, nembo ni murua hii ya Simba. No one can stop Kibu Dennis kutoka pale mpira ulipokuwa. Unaweza kusema Rastaman Kibu Dennis anaweka bao la tatu. 3-1. Wanasimba wanafurahi katika uwanja huu.
Free kile ya Shomari Kapombe, anaruka mahewa, mpira unamkuta Kibu Denis. Huyo sio Raki. Kibu Denis Prosper sio Lucky Dube huyo. Rasta Suju kashangaa ukafikiri mtu wa rege, ni footballer striker. Kibu Denis anaua, ana dive chini chini hivi. Faruku Shikalo anakumbana na msumari kama sio bomu, anasema hii nembo ni ya thamani. Anatoa ulimi kama nyoka hivi mwenye sumu kali. Kibu Denis anafunga bao la tatu kwa Simba, lakini ni bao la pili kwake msimu huu. Walter Harrison anasema nimekubali, marhaba, tumechapika hapa, tatu si ndogo. Hey. Nungu Nungu Jonas Gerard Mkude, Kibu Denis Prosper, Kibu Denis! Hey, hey. Mama, mama we! Kibu Denis Prosper, he is killing somebody. Anaua mtu ndani ya Ali Hassan Mwinyi. Haya ni maajabu jioni ya leo. Power, power kutoka katika mguu wa mwanaume. Brothers, huyu si mvulana. Kibu Denis alicontrol, akadrive 1-2, anaachia fataki ile. Unakwenda wapi Faruku Shikalo? Huyapendi maisha yako. You can die brother. Moja kati ya bao bora kabisa kwenye engo ni beautiful, perfect execution, perfect plan, perfect striking. Haya ni mauaji katika Ali Hassan Mwinyi. KMC wamechapika bao la nne. Hiki ni kichapo, hiki ni kipondo kutoka katika mguu wa kushoto wa Rastaman. He is not Lucky Dube. Huyu ni striker wa boli. Kibu Denis Prosper.